Ukiangalia hata kwa nature ya mashabiki wa Tanzania au kwenye soka tu duniani kwa sasa hivi, vilabu ndio vimekuwa na mvuto mkubwa ukiachana na timu za taifa, na hususa kwa hapa Tanzania. Kwa sasa hivi mashindano ya Mapinduzi Cup wamebadilisha mfumo na kuweka mfumo wa timu za taifa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kwamba wanakwenda kutoa ule mvuto hasa kwa sisi mashabiki wa tunaotoka Tanzania. Tumekuwa tukisapoti sana vilabu vyetu kuliko hata timu za taifa. Ukiangalia hata mechi ambazo wamekuwa wakicheza timu zetu za taifa kwenye michuano hii ya CAF ya AFCON, hata idadi ya mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza kwenda kuangalia michuano hiyo wamekuwa ni wachache. Lakini ukija kwenye timu zetu za vilabu kama Simba, Yanga, lakini pia hata kule wenzetu Zanzibari kwenye mashindano ya CAF kidogo wamekuwa wakijitokeza sana katika kuzisapoti timu zao, vilabu vyao. Lakini kwa sasa hivi mashindano ya Mapinduzi wameweka timu za taifa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ule mvuto unakwenda kupungua kwa mashabiki kuweza kufuatilia michuano hii, kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa wakisapoti sana vilabu vyao kuliko hata timu za taifa. Kwa hiyo kwangu mimi naona huu mvuto katika mashindano ya Mapinduzi Cup unakwenda kupungua kutokana na kubadilisha kwa mfumo kutoka kwenye ushiriki wa vilabu na kwenda katika ushiriki wa timu za taifa. Kwa hiyo naona katika kipengeleko kama wamecheza mistake kuweza kuangalia kwa kina ni kipi waweze kukifanya ili waweze kuongeza mvuto zaidi. Hata ukiangalia katika nchi zetu za jirani kama mfano Kenya, naona mashabiki wengi wamekuwa wakisapoti sana vilabu vyao kama Gor Mahia na timu zingine kuliko hata timu zao. Kwa hiyo ni kwamba naona wamecheza mistake kwa waandaaji wa mashindano haya. Ni bora tu wangekuwa wanaendelea kuendelea na hii kuita vilabu viweze kushiriki katika mashindano haya na sio tena timu za taifa.